Hello, welcome again. Ushaanza? Hello, welcome again to the Mainda African Beats. Jamani, Mainda tuna vitu vingi sana. Hii ni kama kiwanda. Lakini leo naomba niwaletee kazi nyingine ama funzo lingine ambalo linahusiana na ushonaji. Katika ushonaji lazima kwanza tuwe na vipimo. Vipimo tunamaanisha kwamba ni ule mtu jinsi alivyo yeye kulingana na mshono ambao anautaka. Cha pili lazima tuwe na kitambaa. Vitambaa vinatofautiana, kinaweza kuwa laini, kizito. Mimi hii ni kitambaa kizito cha shule, nadhani mnakifahamu, sema nimetolea tu mfano, sawa, ili kuonyesha kitu gani ambacho mimi nafanya, napenda wote mjifunze. Kingine lazima uwe na chaki kama hii, nadhani wote mnaifahamu, inatumika katika mashule na baadhi ya mafundi wanaitumia. Kingine lazima uwe na tape, hii ndio tape. Sasa unampima mtu, unapompima mtu kwa kawaida nguo lazima uanze na kupima bega. Bega ni kama hii, kwa mfano kama hii ni bega, na unapopima bega lazima uanze mwanzo kabisa hapa mpaka hapa, ili ni bega, sawa, mpaka hapa. Kwa mfano kama mimi hapa bega langu ni 15, nadhani tunaona mwanzo wa tepu mpaka hapa 15. Lakini pia lazima uwe na kifua. Kifua ni hiki, haya matiti. Unapopima kifua unapima hivi, nadhani wote mnaona kifua.
Ndio mimi hapa mpenzi wangu.
Kifua chetu wote ndio
Tito kwa hivyo basi, ndio mimi sitaki.
kifua changu mimi ni hiki hapa,
Wewe kila siku na mtoto cha mtu mzima uione sipendi Tito.
sawa sawa na tunapima hapa
Njoo bwana Tito. Njoo ndani.
33. Jamani, tuvumiliane, ndio ofisi zetu ziko mtaani. 33. Lazima kifua changu mimi nikibane kwa sababu, lakini kwa kawaida kifua kisiwe kinabana, kiwe kinalegea hivi, sawa, ehe, hivi.
Jumba maana nani? Aingiwe.
Ila mimi hapa naweza nikaibana kidogo mpaka hapa kwenye 33 kulingana na sidiria ambayo nimevaa, sawa. Lakini tunashauri wateja wote lazima muwe mmevaa sidiria special ambayo imekuboost vizuri maziwa yako kusudi usimpe fundi lawama. Kingine unapima kwa ni hapa chini ya hiki kifua hapa hapa. Hapa ni muhimu kwa kawaida kwa blouse ambayo au labda gauni ambayo ina maungio kipande cha juu na kipande cha chini. Haya maungio ya kwa ndio yale maungio ya kuanzia chini, kuanzia hapa juu kushuka chini. Ndio tunazungumzia, I mean chini ya kifua kushuka hivi. Kwa hiyo kwa lazima uipime. Baada ya hapo unapima tumbo. Tumbo ni hili hapa. Hapa. Hii tepu yako lazima icheze kwa sababu kwa sisi wanawake mwingine anakuwa na matumbo matatu, mwingine anakuwa na tumbo flat, mwingine anakuwa na tumbo ambalo juu limejaa kidogo huku liko flat. Kwa lazima tepu yako ifanyeje? Icheze. Na kingine mwingine ananenepa, akinenepa ananenepa tumbo, mwingine akinenepa ananenepa, yani hivyo, mwingine akishiba lazima tumbo lizidi, akiwa na njaa linarudi. Kwa unapopima pia lazima tepu yako inacheza kidogo, sawa. Haya, sasa tuendelee. Mimi nimetoa mfano wa bega katika vipimo vyangu. Bega 15, kifua 33, tumbo 24, kipande 15. Sasa basi tunakunja kitambaa chetu, na washauri katika kupima tunafundishwa vitu vingi sana, lakini the way wewe ukiwa mjuzi wa kufuatilia, leo unafuatilia ujuzi wa huyu, ujuzi wa huyu, pia inasaidia kujua vitu vingi. Katika kupima, mimi naanza kipande cha mbele, baadhi ya vitu muhimu. Naelekeza vitu ambavyo aidha unavijua ama huvijui kutoka kwa fundi wako, kwa hiyo utavipata pia kutoka kwangu. Nakunja kitambaa changu mara mbili. I mean kama hivi mnavyoniona nimeshika kitambaa changu, nakunja pap. Hapa kitambaa changu nimekikunja. Katika kukunja kitambaa changu, first of all lazima nihakikishe upana wa hapa na hapa ni sawa, ambayo nikikata nguo yangu itakuwa sawa, nisije nikafanya nini, nikakosea. Napima upana wangu. Hapa nimepata ngapi? 14. Sasa basi 14 hii tunaifanya mara 4, 14 mara 4. Hii na hii 8, hii na hii 4, 48. Kwa nguo yangu ni nini? Ni pana. Baada ya hapo napima kipande changu. Kipande changu urefu wake ni 10 na ngapi? Ni 15. Sawa. Naika kitambaa changu sawa. Kama hakitakuwa sawa inabidi ukisawazishe vizuri na mkasi. Napima urefu wa kipande ni 15.
Jamani, hapa tuangalieni kwa makini, lakini pia unaruhusiwa kushare, kucomment, kusubscribe, kuuliza, na namba zangu ni hizo hizo ambazo zipo hapo, mkanipigia kwa biashara zaidi. Tunashona nguo za design yote, nguo za kiume, za kike, nguo za harusi, yani hivyo. Karibuni. Kwa hiyo tunaendelea, kipande ni 10 na ngapi? 15. Alama ni hii hapa ya kipande 15. Sawa. Baada ya kuweka alama ya kipande hii 15, tunaongeza nchi moja ambayo ni 16. Sawa. Kwa sababu tunakuja kushona, kwa hiyo lazima tuweke 16, hii moja kwa ajili ya kushonea. Sawa. Baada hapo tunapima bega. Bega tumesema ni 15 kwa kulingana na vipimo vyetu jinsi vilivyo. Kwa kama bega ni 15, 15 tunagawanya mara hizi mara mbili. Tumesema hiki ni kipande cha mbele, tunaanza kufanyeje? Kukata. Tunapima bega. Bega hapa ni 7.5 kwa 15, sawa. Tunaweka alama yetu hapa. Jamani, hapa tufuatiliane vizuri kwa makini. Alama yetu hii hapa. Baada ya hapa tushapima bega 15, I mean ni 7.5, 7.5 mara mbili sasa na 15. Tunapima kwapa, sawa. Kwapa ni 9 kwa mtu mzima. Tunashusha hapa 9. Tunashusha hapa 9 yetu. Tumeelewana? Tukishamaliza hapo, hapa jamani tunashauriwa kuwa na lula. Mimi sasa lula yangu hata sioni nimeiwekea wapi. Siku nyingine tutatumia lula. Mtanisamee jamani. Lazima hapa tupate lula ili mradi mstari wetu ufanyeje? Unyooke. Hatuwezi kwenda London. Baada ya hapo, hapa nadhani tumeona mstari jinsi ulivyonyooka, lakini tunashauriwa tuwe na rula. Samanini kwa hilo. Tunapima kifua. Kifua ni 33. Kwa hiyo kama kifua 33 tunagawanya mara 4, sawa sawa na 7 na robo. Tunapima, I mean 8 na robo. Tunapima 8 yetu hapa na robo. Jamani, hapa twende kwa makini, hesabu imo. Hapa ndo tunapomkumbuka mwalimu Hamasi. Lakini pia baada ya kupima kifua chetu lazima tuongeze nchi hizi nchi mbili, kwa sababu kama tulivyosema hivyo tunaongeza nchi zetu hapa mbili. Baada ya hapa lazima tunyoshe huu mstari kwa kutumia nini? Kwa kutumia lula. Jamani, lula ni muhimu, mtanisamee mimi nimetumia peni. Tatafuta kipindi kijacho tena tatafuta tena nani. Sawa. Baada ya hapo sasa tunapima nini? Tumbo. Tumbo ni 24. 24 tunagawanya kwa ngapi? Kwa 4. Sawa. Kuna mwingine hesabu anakuwa bado kwa haraka haraka bado hajajua. Na kawaida ufundi huwezi ukakalili kwamba 24 kigawanya kwa 4 napata kiasi fulani. Lazima uanze baba ngapi ngapi. Kwa hiyo kwa njia rahisi uwe na tepu yako special. Kama ni mwanafunzi uwe na tepu yako special, usiharibu tepu ya fundi ambaye ni mwalimu wako. Unaikunja mara 4. Hii mmeona mimi nawaelekeza huu ujanja wa haraka haraka. Hii hapa ndio 24 yangu, natakiwa nigawanye mara ngapi? Mara 4. Nakunja mara ya kwanza, I mean hapa ndo naigawanya mara 2. Nakunja pap, sawa. Napata ngapi? 12. Alama yangu imekaa kwenye 12. Mmeona hapa kalivyokunjika hivi kwenye 12. 12 tena hii naikunja tena kwa mara nyingine, kwa mara ya pili. Na maana hii inakuwa ishaenea kuigawanya mara ngapi? Kuigawanya mara 4. Napata ngapi? Napata hii 6. Kwa hiyo naweka alama yangu hapa. Kwa sababu hapa ndo tunakuja katika huu aka ka mstari. Huu ndo mstari ambao tumeongeza nchi moja kwa ajili ya kushonea.
Ndugu asinzia.
Ina maana haya ni maungio kutoka hapa sasa kushuka chini. Kwa hiyo tunachokifanya, tunakuja katika huu mstari wetu, tunaweka nchi yetu 6 hapa, tunaweka kalama ketu pa.
Hajaiva. Haijaiva.
Baada ya hapa tunaongeza nchi hizi mbili za kushonea. Ni hizi hapa.
Viazi vibaya.
Jamani, unatakiwa muweke alama
Viazi.
Viazi.
kabisa.
Viazi.
Sawa. Hii hapa tumeongeza nchi yetu ya ngapi?
Nenda ule. Havijaiva.
Ya kushonea kama jinsi tunavyoona.
Chukua hivi. Chukua.
Kwa hiyo sasa kufika hapa inabidi tufanyeje?
Havijaiva.
Inabidi tuweke iwe sawa. Kwa hiyo sisi nguo yetu imeishia hapa.
Havijaiva.
Sawa.
Mafuta madogo.
Hii sisi ndo nguo yetu.
Mafuta madogo.
Hii ndo nguo yetu pap. Kama hii ndo nguo yetu haiwezi ikawa sawa kwa sababu huku ni 24, hapa ni 33. Lakini pia tumeongeza nchi za kushonea. Nchi za kushonea ndo hizi hapa. Lazima, yani lazima ipinde. Kwa hiyo hiki ndo kipande ambacho tunatumia sisi katika nini?
Haya, maliza mchicha bwasi mboga mboga.
Katika kushona. Sasa basi tunakuja kwenye bega. Kwa nini bega lazima liwe slope?
Kwa sababu hakuna mtu ambaye ameumbwa kama roboti, mabega yako sawa, lazima bega ifanyeje? Lishuke, sawa. Na hii si tukasema kwamba sijui ndo nini, hapana, hii ni sheria katika ufundi. Kwa hiyo tunachokifanya, tunatoa nchi moja. Hili ni la muhimu sana, kwa sababu kuna wengine, mafundi wengine wanatoa ujuzi, fundi mwingine aweza akakufundisha vyote. Kwa hiyo sisi ambao tumebarikiwa kutake skills kwa mafundi tofauti tofauti, tunawaelekeza. Tunatoa nchi moja hapa, tumeona kanchi ketu haka hapa kamoja hapa. Baada ya hapa unatakiwa uwe na nini? Uwe na rula. Otherwise upimie hapa nchi yako moja ama uitolee hapa kwa kulingana na wewe mwenyewe. Lakini mimi nawashauri lazima uitolee hapa kwa sababu huku ni shingo, huku ni slope yani ya bega kama tunavyoona. Kwa hiyo tunaweka kanchi ketu kamoja. Baada ya hapo lazima uwe na rula. Jamani, rula ni muhimu sana katika ufundi. Kwa hiyo ndo tunapiga. Lazima hii rula yako iende slope kama hivi tunavyoona. Huku tunakuja tunakata nini? Tunakata shingo. Kwa hiyo tunakuja tunapiga pap. Ina maana hapo utatoa nchi hiyo, nchi moja. Tunakuja katika kwapa, katika kwapa. Jamani, hili ni kwapa. Yaani hiki ndio kitu muhimu sana. Mafundi wengi sana huwa hawatuelekezi jinsi gani ya nguo inaondoa mtuno, sawa? Lakini ni mafundi wachache sana ndo anaelekeza hiki kitu. Kwa hiyo sasa mimi Mainda ambaye nimepata ujuzi kutoka kwa mafundi wangu, maana sina fundi mmoja jamani. Nachukua skills kwa huyu, nachukua skills kwa huyu, sawa? Nimepata ujuzi kutoka kwa mafundi au kutoka kwa watu tofauti tofauti, na waelekeza hivi. Hii kwapa, ili nguo isiwe na mtuno, lazima tutoe kanchi fulani. Sasa basi tunafanyeje? Unapima kwanza nchi zako nne. Tunaona hapa, hapa ni nchi nne, tunaweka kalama ketu ka, sawa. Hii ni alama yetu, ina maana kutoka kwenye bega kushuka hapa. Baada ya hapo unaingia ndani ya bega, ina maana ndani ya huku, ndani ya hii kwapa, I mean ndani ya kwapa, si ndani ya bega, ndani ya kwapa. Huu si ndio mstari wa kwapa, tunaingia kwa ndani kidogo. Tunatoa kanchi haka kamoja. Kama kanchi kamoja ambacho tumetoa huku katika bega, basi na sisi tunatoa tena huku ndani ya kwapa. Tunaweka kanchi ketu hapa, aka hapa kamoja. Pap, ni haka hapa. Sasa basi tunatakiwa tuchore lile duara ambalo linaonyesha hii ndo kwapa, ili tutoe hii nchi yetu hii moja. Ndo tunaanza sasa. Huu ndo mstari wetu wa nguo nchi mbili ambazo zimeanzia hapa. Kwa hiyo inatakiwa uje mpaka katika hii alama. Unakuja, unakuja, unakuja. Sawa, imeingia, then unatoka, unatoka, unatoka. Sawa, imekuja. Si umeona alama jinsi zinavyoenda? Kwa hiyo hili ndio kwapa letu. Ukishatoa hivi, ukija ukishona nguo haiwezi kuwa na puto hapa. Kwa hiyo huku kifua kinakuwa hivi, afu huku kunakuwa kuna puto, nguo haiwezi kuwa na hiyo. Jamani, tumebakiza shingo, sawa? Baada ya kukata shingo na darts. Kwa hiyo karibuni sana on Mainda African Beauty. Tumesema Mainda tuna vitu vingi sana tunafanya, sawa? Kwa hiyo nitaendelea kuwaonyesha ujuzi ambao mimi naupata, lakini pia jamani, karibuni kwa fundi ambaye mimi amenielekeza nguo za kike, anaitwa Kombo Mikidadi Sheshe au Washeshe, wengi wanamjua kwa jina la Washeshe. Jamani, karibuni. Huyu mimi ndio fundi wangu ambaye amenielekeza nguo za kike, lakini pia ninao wale ambao wamenipa mimi ujuzi mdogo mdogo tofauti tofauti kama Lichi Mshonaji. Nadhani mkimfuata in TikTok mnampata, mkimfuata Kombo Washeshe au Washeshe on TikTok, on Facebook pia mnampata. Hao ni mafundi wangu ambao mimi wamenielekeza vitu kwa sasa hivi navifanyia kazi. Na pia ningependa kuwashukuru na kuwaombea kwa Mungu. Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwapa mabaraka ambayo wao walinipa mimi na mimi ninayatumia na ninaendeleza katika maisha yangu. Jamani, karibuni. Tutaendelea tena na somo lingine, shingo na darts. Karibuni sana on Mainda African Beauty. Jamani, nawaomba msubscribe, mlike, mshare, mcomment, lakini pia kibiashara zaidi mnitafute kwa namba 0656052451. Karibuni, msisahau kusubscribe.